Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani.
Maisha magumu, mke nyumbani ananichanganya.
Mume wangu.
Naam.
Mimi mume wangu na njaa bwana.
Una njaa sasa mimi nifanyeje?
Yaani wewe mwanamume ndani unaniambia mimi nifanyeje?
Mimi si nimekwambia tangu jana mimi sina pesa.
Ya jana ya jana, ya leo ya leo. Mimi najisikia njaa na usitake kunichanganya.
Nimekuchanganya na nini sasa?
Na njaa. Hivyo wewe mwanamume gani?
Sasa una njaa mimi nifanyeje? Mimi sina pesa nimekwambia tangu jana. Mimi mwenyewe nimekaa mji hapa, yani nawaza jinsi gani ya kutafuta pesa, ya kupata pesa. Alafu unakuja nje unakuja na njaa na njaa, mimi nifanyeje?
Makubwa. Kwa hiyo mume wangu hapo unapokaa kwenye kiti ndo zinapotafuta hela au vipi?
Hapa na challenge jinsi ya mipango kuipanga na kutafuta pesa.
Hey. Kumbe mume wangu ndio upo hivyo.
Nipoje?
Usinichangane. Mimi na njaa na nahitaji kula.
Mimi bwana wewe sikiza, mimi usinivuruge kwanza. Umeelewa? Mimi pesa sina saizi na nina mipango yangu kibao hapa nimekaa kwanza, yani kila unavyozungumza na kunazidi kunichanganya akili yangu. Alafu nimeshakwambia tangu jana mimi pesa sina. Wewe unataka mimi nifanyeje?
Eh. Kumbe mume wangu bwabwa eh.
Hii nini sasa? Ah, yani watu, yani wanawake wengine bwana, hebu mimi bwana niache kwanza niondoke barabarani, naona unanivuruga akili yangu sasa hivi.
Wewe mwanamume, mimi usinichanganye, mimi na njaa, afu siwezi kuvumilia njaa. Yaani wewe hapa leo utarudi tu, afu utaniona mimi nani, nishakwambia hivyo. Afu wewe
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene.
Huyu mwanamke huyu lazima nitambue. Anamaliza ugali wangu tu, wazai wala nini.
Ha! Mume wangu. Na leo umelewa tena mume wangu. Kwa nini unakuwa hivyo lakini mume wangu? Mungu bado hajataka hivyo ambavyo unataka na hatuwezi kupingana naye.
Niache. Nani mume wako? Nani mume wako?
Mume wangu kwa nini?
Niache, wewe na pombe bora nani? Mwanamke unamaliza ugali tu ndani.
Kwa hiyo mume wangu mimi unanifurahisha na pombe mume wangu.
Pombe ndo kila kitu kwangu, niache, niache.
Sikilize.
Niache.
Nisikilize mume wangu.
Mimi na tushamalizana basi.
Wewe Kikuku. Kikuku.
Oh. Mwanangu.
Vipi mwanangu?
Shit.
Unaona kweli umevurugwa?
Yaani nimechanganyikiwa hapa nilipo. Yaani sielewi yani hata cha kufanya. Yaani familia ndo. Yaani hapa nilipo nimetoka nyumbani kichwa kimekuwa moto vibaya mno.
Unaonekana. Yaani haiwezekani wangu unanipita tu hivi. Yaani
Yaani mwanangu hapa nilikuwa sijakuona kabisa. Yaani sio, yaani nilikuwa sijakuona kabisa. Yaani kwambia ukweli, yaani hapa wale kwanza sikujui, yani kama nimepishana na nani.
niambia shida nini?
Ndugu yangu bwana, mimi kwanza tangu nilivyoyumba kiuchumi. Yaani imekuwa migogoro nyumbani haishi.
Ndio.
Yaani kila muda magomvi. Hivi asubuhi unavyoona natoka nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Yaani nimeacha ugomvi kule nyumbani, yani sijui chai, sijui nini, alafu mimi nimeshamwambia bana. Tangu jana nimemwambia mimi sina pesa, leo nimerudi mimi kama mimi. Yaani kazi imekuwa adimu. Yaani sielewi hapa nilipo. Yaani unajua nimechanganyikiwa.
Ah, kweli mwanangu umechanganyikiwa.
Yaani nimevurugwa.
Alafu unaonekana umechanganyikiwa. Maana haiwezi mwanangu wewe kila siku unipite hivi hivi. Ah, wewe umechanganyikiwa sana.
Haiwezekani.
Umechanganyikiwa mwanangu.
Yaani haiwezekani kitu kama hicho mimi kukupita wewe bila kukusalimia. Yaani ujue kama mimi ndugu yako nifanyaje? Nimevurugwa vibaya mno.
Mimi nimeona wewe umevurugwa. Sasa kwa hiyo shida sana kinachokusumbua wewe katika maisha yako au mzunguko wako nini?
Bwana, kusema kweli, baada ya kushuka kiuchumi, Hilo ndio jambo ambalo nifanyaje? Limenivuruga. Kiufupi, na mke wangu zaidi ashakwambia nahisi kama nafanya makusudi au kama vile pesa nimetupa makusudi. Lakini kumbe ni mipango ambayo mimi sikukusudia.
Ah, poa mwanangu. Unajua mimi rafiki yako. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo jambo lako jambo langu.
Kabisa.
Kwa hiyo sio majambo yako unakaa unaumia umia nayo mwenyewe tu.
Mimi ndio hivyo ndugu yangu, ila kuchanganyikiwa muda mwingine unakuwa yani mtu unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo ukishakuwa hauko sawa unashindwa hata kumtafuta mtu aende kumwambia au rafiki yako kumwambia bwana mimi kuna moja mbili tatu changamoto ambazo zinazungumza. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha mimi muda mwingine niwe busy. Lakini bwana ndugu yangu mimi nimevurugwa na matatizo yangu ndio hayo kama nilivyokueleza, changamoto baada ya kushuka kiuchumi na mazingira yote yamekuwa ovyo.
Poa mwanangu, wangu mwanzo ukupo nazo ukupo unanisaidia. Kwa hiyo ndio wangu tuwe wote. So wangu ndo vitu unaumia umia navyo mwenyewe mwanangu.
Haina shida. Usiwaze ndugu yangu, usiwaze baba. Yaani nacheka visio kama yani maana yake na majonzi mengi sana. Ila usiwaze.
Poa mwanangu.
Umeelewa? Poa, haina shida.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto. Yani giza nene, giza nene, mchana jua kali linatuta.
Oa Seven.
Oya.
Vipi lakini mazingira ya nyumbani?
Ah, mazingira nyumbani fresh.
Yapo dua kabisa.
Shwari kabisa.
Sasa nimekumbuka jambo moja. Unajua siku nyingi sisi hatujaenda kumtembelea mjomba.
Mjomba, ah, kweli. Yule mjomba tujaenda siku nyingi. Kweli, na alafu nimesikia kashuka kiuchumi hivi kweli?
Hata mimi pia nimesikia kashuka kiuchumi. Sasa tupanga siku tena tukamwangalia mjomba.
Kweli unasema, lakini kule mbali, kule kazi na mwendo kule, kutembea na mguu. Mbali.
Unajua yule mjomba ni ametusaidia sana unajua. Kutoka form 1 hadi form 4. Kote katusimamia yeye. Kwa kushuka kiuchumi tu hapa ndo kumtenga kama hivyo. Ah, inakuwa sio kweli jamangu.
Sio kama kumtenga. Kwenda tutaenda sijakataa. Lakini kule mbali inabidi tujipange.
Unajipanga na nini labda? Ni kitendo cha kwenda tu kumwangalia. Tupange kesho kutwa si tondoke.
Ila inabidi tukae kwa kila mtu afikirie kule mbali na ajipange. Kwa hiyo kulopoka lopoka tu kesho kesho kutwa sio kweli.
Sasa hiyo kesho kutwa sio siku. Wewe tupange siku kesho kutwa tondoke tukamwangalie.
Ah. Haya bwana.
Haya, kesho kutwa mwanangu. Sasa nakwambia tena hapa.
Sawa, sawa.
Haya, kesho kutwa. Wewe jiandae kesho kutwa mabua.